Yes, ni live kutoka City Harvest Church Dar es Salaam, Bahari Beach. Tumebarikiwa na Mungu siku hii ya leo tarehe 23 mwezi wa 4 mwaka wa 2023. Tulikuwa na ibada nzuri ya Extended Praise and Worship ambapo tumemu experience Mungu katika viwango vingine, na hiyo imechagizwa na watumishi wa Mungu ambao Bwana ametupa fursa ya kuhudumiwa nao, na si wengine bali ni Agape Gospel Band. Maoni yangu, wewe una maoni yako, mimi maoni yangu, nadhani kwa sasa kwenye tasnia ya muziki wa Injili Tanzania, Agape Gospel Band ni namba 1. Kama una maoni yako, basi we weka maoni yako hapo kwenye YouTube channel yetu hapo City Harvest Church Dar. Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu.
Amen.
Tumekuwa na ibada ya Extended Praise and Worship. Naamini hii ni mara yenu ya kwanza kuhudumu kwenye ibada kama hizi.
Ya, ndiyo kabisa, ni mara ya kwanza.
Sasa hebu tuambie kwanza jina lako na pengine wadhifa wako ndani ya Agape, alafu tuendelee.
Ya. Kwa majina naitwa John Peter Kazire, ni kiongozi na mbeba maono wa Agape Gospel Band.
Oho. Anaitwa Kaka John na ndio mbeba maono. Hebu ona jinsi tulivyopendelewa kuzungumza na mbeba maono wa bendi hii nzuri. Mtumishi wa Mungu, ukiwa kama mbeba maono, leo tumepata fursa ya kuhudumiwa na nyie. Ibada yetu imeitwa Extended Praise and Worship. Tafsiri yake ni kwamba muda ule wa kuabudu umeongezwa ili watu wapate muda wa kujiachia madhabahuni au hemani pa Bwana. Hii ina maana gani kwa kanisa, lakini kwa wewe kama mwimbaji na band inayofanya vizuri katika muziki wetu wa Injili?
Aha, mimi nafikiri kuhusu extended praise, kitu ambacho naweza kuzungumza ni kumwabudu Mungu kama ulivyosema, kwa kujiachia na kwa kuenda mbali zaidi. Kwa sababu mimi naamini kama kuna eneo ambalo Mungu anajisikia yuko comfortable zaidi ni katika praise and worship. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana ambacho mmekifikiria kuwa na ibada ya namna hii na kuweka iendao kwa jina hilo extended praise. Na sisi kama waabudu halisi au tuliobeba sifa, kwa kweli tumeona hiyo sifa kwa upana wake, na kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa sababu ni jambo jema sana, na sisi kama Agape Gospel Band tumekuwa ni part au sehemu ya hizo sifa katika hema hili la City Harvest.
Okay. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina lako?
Naitwa Hana Joseph Malumbu.
Una wadhifa wowote Agape Gospel Band?
Ni kiongozi wa sare.
Oh, kwa kupendeza kwa Agape Gospel Band, mbeba maono ambaye ndiye anahakikisha watu wanapendeza, kina Papa Maestro, ni wewe.
Mimi kwa upande wa dada.
Okay.
Yeah.
Kwa wakaka?
Mwenzangu.
Oh, basi huko tutakuja. Sasa mtumishi wa Mungu, tumekuwa na extended praise and worship session leo.
Yeah.
Unaizungumziaje kwa maneno machache?
Kwa maneno machache, extended praise and worship ni kama fursa ya watu kujiachia zaidi mbele za Bwana, kwa sababu sio makanisa mengi ambao wanatoa that time ya watu, this is time, yani you just praise, you just worship. Mengi wanaenda kwa ile just ratiba, ratiba imeisha, you just go home. Lakini for kuwa na kitu kama extended worship, kwa kweli it's something that's amazing and powerful.
Sasa unawaambia nini pengine walioikosa extended praise and worship ya leo?
Kwa kweli walioikosa sijui niwasikitikie, kwa sababu yani tumehudumiwa sana kwa neno, kwa kupitia uimbaji. It was just beautiful. By the way, si bado ipo YouTube, so they can recall kuangalia tena, na pia wahudumiwe kokote huko ambapo walipo.
Oh yeah. Hakika. Sasa unapoizungumzia Agape Gospel Band unaongelea full package ya muziki. Hawa watu wako vizuri kuanzia kwenye vocal mpaka muziki wenyewe. Miaka ya nyuma ulikuwa unapoongelea magospel hapo ujue unaongelea masebene. Ila kuna kipindi seben zikapotea hivi. Ila Agape Gospel Band wamekuja kuirudisha seben na leo kila mtu anaiongelea seben. Nini siri ya nyie kufanikisha kuirudisha seben kwenye nafasi yake?
Kwa sio nifahamu, mimi naitwa Victor Maestro, ni mwimbaji ndani ya timu ya Agape na pia nasimamia sare kwa wanaume.
Wewe ndio unahakikisha wanaume wanapendeza.
Tunapambana kwenye hilo swala. Sisi kama Agape Gospel Band, Mungu ametubariki sana. Tuna neema ya Mungu ambayo ametuachilia juu yetu. Ametupatia neema ya kufanya mziki wote.
Tunaweza tukafanya worship kwa hiyo muziki wote unaofahamu wewe, tunaweza tukaufanya. Lakini wakati mbeba maono alipopata hayo maono, kajaribu kukaa na kuangalia, kweli watu wengi wamefanya muziki. Na tulivyoangalia muziki ambao kabisa ulikuwa unapigwa na watumishi wa Mungu wenzetu ulikuwa ni worship na kwaito. Lakini tukawa tunaangalia kwamba kuna kitu fulani hivi ambacho wapendwa wenzetu pia. Unajua mimi by nature mimi ni mtu ambaye napenda good music. Lakini seben ndio ambayo naipenda mimi. Unaelewa? Na kuna wenzangu pia Wakristo wenzetu pia ambao anapenda seben lakini haipati kwa gospel. Ila pate kupata hiyo test ya gospel ya seben aenda kimbia kwa musician wa mataifa. Unaelewa? Kwa hiyo anataka seben lakini hapati seben inayomtukuza Bwana. Haipati. Sasa kwa sababu ana hiyo passion na kupenda hiyo muziki wa seben, ni bora anaenda kumsikiliza kina Fally Ipupa, kina FM Academia. Kwa hiyo unakutana ndo muziki akitaka seben ndo playlist zake. Lakini tukasema basi bora sisi tuwekeze kwenye hii aina ya muziki, ili wale watu kuliko wamsikilize FM Academia atusikilize sisi Agape. Lakini sio kwamba hatuwezi kupiga worship, hatuwezi, tunafanya, lakini tumebase kwa hiyo kwa sababu tulikuta kuna uhitaji wa hicho kitu ndani ya watu. Na hicho kitu ni kwa sababu tulikuwa tunatembea kwenye hizo ibada. Tunatembea sana yani, utatukuta kwenye hizo ibada. Kwa hiyo kukutana ibada ikisha, kuna kale kahamu kakutaka kupiga seben. Kwa hiyo unakutana kuna uhitaji. Kwa hiyo tukasema sisi tufanye hapo, na neema ya Mungu inatosha, kibali chake juu yetu, na ndio tunaona mambo ya
Agape Gospel Band tumejiandaa vipi kuhakikisha safari yetu basi angalau inafika katika sehemu ambayo tutaacha impact ya kutosha?
Ndiyo, asante. Mimi nafikiri hatuna ujanja, kwamba tuna ujanja sana zaidi ya walioanza wakashindwa. Ya, na sio kwamba sisi kuna namna tumejiandaa tofauti na hilo jambo, zaidi ya tunachoamini ni kwamba Mungu ndo ameanzisha Agape Gospel Band, wala sio mwanadamu. Ni maono ambayo yametoka kwa Mungu. Na siku zote Mungu akiachilia jambo mwenyewe anasimama nalo mpaka hilo jambo lifike tamati. Kwa mimi ninaamini ya kwamba kabisa Agape Gospel Band ni Mungu ameleta haya maono na yatasimama katika jina la Yesu Kristo. Ya, zijapoinuka vita, of course mpaka sasa vita vipo ni vingi, kila mmoja anasema vya kwake. Unajua kama alivyosema Victor Maestro, Sebene ilikuwa ni aina fulani watu waliipa picha kwamba tuna, yani ni kucheza cheza tu. Unaona? Watu walijua unacheza tu, lakini sisi tunaamini ya kwamba kumwabudu Mungu au kumwinulia Mungu ibada ni maneno yako mbele za Mungu, unavyoelekeza mbele za Mungu wako, sio biti kwamba unarukaruka tu. Nafikiri sisi ukisikiliza nyimbo zetu vizuri, kuna ujumbe ndani yake, watu wanamsifu Mungu, wanamchezea kama Daudi, lakini liko neno ambalo Mungu analipokea kupitia sebene. Kwa hiyo sisi tunaamini ya kwamba Agape Gospel Band itadumu milele. Agape haisimamishwi na memba fulani au mtu yeyote. Agape inasimama kwa sababu ni maono ambayo Mungu aliweka ndani yangu ili kundi liweze kusimama. Siwezi kusema kwamba kuna ujanja wowote, lakini ninatamka kwa jina la Yesu, Agape tutasimama.
Kuna mtu pale kwa kweli akisikia Agape Gospel Band moyo wake unasikia amani na anatamani pengine angekuwa sehemu ya Agape Gospel Band. Je, kuna masharti yapi ya kuwa mwana Agape Gospel Band kwa huyu ambaye anasema mimi ni mwimbaji, mimi ni mpigaji, ningetamani niwe sehemu ya ile familia? Hizo nafasi zipo, na kama zipo zinapatikana vipi?
Ndio, asante sana. Agape Gospel Band kama jina lilivyo, tunaitwa band. Ina maana band ina maana ina idadi specifically ambayo ipo. Tukiendelea zaidi na idadi au tukiwa wengi, hiyo sio band tena. Hiyo tutakuwa ni kwaya pia sawa na wengine. Kwa hiyo kuhusu swala la nafasi, kwa sasa hivi kwanza nafasi hazipo. Lakini endapo kutakuwa kuna nafasi, tutatoa taarifa, watu waje kwa ajili ya audition na nafasi zitakuwepo. Lakini kwa sasa hivi nafasi hazipo. Waendelee kubarikiwa na nyimbo zetu, zipo YouTube, anaweza akasikiliza, wengine wanafanyia hata mazoezi makanisani, wanaimba ibadani. Inakuwa ni jambo la heri na la baraka sana.
Kuna watu wanaoshughulika rasmi na utunzi wa nyimbo au hiyo imekaaje, Mwalimu Victor?
By the way, hakuna mtu special ambaye anahusika na kuandika wimbo.
Ni jukumu letu sote. Wimbo tunaoandika wote. Ni swala wewe unakuja na idea, tunaujazia. MD anaweza kukupa rhythm akamwambia njoo na nyimbo na hiyo rhythm. Kwa hiyo tunawajibika wote. Naweza nikaja na chorus, mwingine atakuja na verse, yani kila, yani mchanganyiko wa kila mmoja wetu.
Sasa mi naomba mnipitishe kwenye namna Hello Mbinguni ilivyopatikana, nini alikuwa maono yake na nini kilikuwa kinakusudiwa, kwa sababu mapokeo yapo ya namna mbili. Kuna ambao wameipokea positively kabisa na wanabarikiwa, lakini kuna wengine wakisikia Hello Mbinguni anaziwaza simu zetu za kawaida hizi, anaona hawa jamaa wanaongea kitu gani? Tutahitaji ufafanuzi hapo kutoka sasa hapa. Nani analielezea hilo? Okay, kiongozi nafikiri ataweka kwa sehemu yake, lakini kila mtu atachangia hilo. Maono ya Hello Mbinguni.
Okay. Yeah, nafikiri labda niweke sawa, Halo Mbinguni ni tendo la imani kwa Mungu, kwa habari ya matarajio ya mtu kwa Mungu. Ina maana nina mahitaji yangu kwa Mungu. Kama unavyokunja goti unamuomba Mungu. Kwa hiyo unafanya hilo tendo la kupiga simu kwa kuwasiliana na mbingu kwa lile hitaji lako. Namna Halo Mbinguni inavyokuja ni katika kuelewa ule uhitaji. Sisi tuliona watu wanazungumza na Mungu na watu wana kiu ya kuwa na mawasiliano na Mungu, unaona. Kwa hiyo tukapata hiyo idea. Ni kitu ambacho siwezi nikakwambia huyu ndo ameleta. Ni kitu cha kundi kama alivyokuambia Victor, ni kwamba sisi hatuna mfumo wa mtu mwenyewe anasimama, analeta, anaandika, anafanya nini. Tukiwa mazoezini pale, tunatunga wote, tunachangia hapa sawa, hapa hapana, mpaka kazi ya Mungu inasimama. Kwa hiyo naweza kusema ni maono au ni wazo ambalo lilikuja tukiwa mazoezini kwa uongozi wa Roho Mtakatifu na tukalifanikisha.
Wakati idea ya Hello Mbinguni inaletwa, uwe tu mkweli. Turudi kule rehearsal, kule kwenye mazoezi, uliipokea
Nilipokea, yes.
kweli?
Yeah.
Ulidhani kwamba itakwenda kuwa kubwa kama ilivyo sasa hivi?
Well, when ukiwa unafanya kitu, you always have a positive thinking kwamba it will bring positive impact ikitoka huko nje. So yes.
Uli expect kwamba italeta matokeo haya makubwa?
Yeah.
Okay. Na mpaka sasa kuna mahali ambapo mmewahi kuhudumu na msiimbe Hello Mbinguni?
Hapana, maana ni uhitaji. Unajua swala la mbinguni ni swala la imani. Maana ukikuta tumeitoa kwenye Yeremia 33 mstari wa 3, niite na mita. Yaani tukaichukua tu kama basi na maana Mungu mwenyewe ashatoa namba yake ya kumtafutia hapo. Tumpigie hapo, yani ongea na Mungu, mwambie Baba umesema kwa Yeremia nikuite na utaitika.
Maestro, ngoja.
Unaelewa?
Unajua maestro ametupa code, nataka tuiweke vizuri. Kwa kumbe namba za kumpigia Mungu zinapatikana kwenye Biblia. Kumbe siri ya Hello Mbinguni, kuna watu walikuwa wanalisoma neno wakapata revelation kwenye Yeremia 33 mstari wa 3, niite nami nitakuitika. Kwa kumbe hizo ndio namba.
Hiyo ni namba kabisa.
Kwa mtu anayetaka kumpigia Mungu namba ni
Ni Yeremia na 3
33 mstari wa
Mstari wa 3.
mstari wa 3.
3. Jamani, namba za simu za kumpigia Mungu kumweleza mambo yako ni Yeremia 33 mstari wa 3, niite nami nitakuitika.
Ni
Tunaona sasa Hello Mbinguni inavutana na new release ya sasa hivi. Kwanza niwapongeze sana, ni wimbo mzuri sana na Mungu ambariki pia dada Rehema kwa kazi nzuri aliyoifanya. Impact ikoje ya wimbo wetu?
Ya, asante. Nafikiri kuhusu wimbo mpya ambao tumerelease juzi kati hapa, uendao kwa jina la Amejibu Maombi. Kwa kweli mapokeo ni mazuri sana. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya hilo. Of course huu wimbo mapokeo yake yalianza kuonekana na uhitaji wake toka tukiwa tunasherehekea anniversary ya mwaka mmoja ya Agape Gospel Band. Ya tulikuwa nyumbani tukawa tunasherehekea, tunafanya hiyo sikukuu, tulikuwa tumemshirikisha Rehema pamoja na mume wake walikuwepo pale. Kwa hiyo tukajaribu kuimba kiclip kidogo, tukashukua, tukashoot na simu, tukaposti.
Watu wameanza kuimba, watu uhitaji umekuwepo, wameimba amejibu maombi, amejibu maombi. Mpaka tumekuja kurekodi, basi ikabidi kwa sababu tulianza na Sister Rehema, ibidi tuendelee naye na mpaka hapa tulipofika. Kwa kweli tunamshukuru Mungu sana kwa maana mapokeo ni mazuri na wimbo unawabariki watu sana. Mimi naamini mtu mmoja ameshuhudia, anasema ya kwamba nilikuwa naimba amejibu maombi, of course alikuwa na changamoto ya uzazi. Alinitafuta akatuandikia kwenye nani ya huduma, page ya huduma, akasema alikuwa na changamoto ya uzazi ya miaka mingi sana. Sasa alivyosikia siku moja ninazungumzia kuhusu hata kama Mungu bado hajakujibu, wewe mwambie Mungu umejibu. Hiyo imani itafanya Mungu ajibu tu. Sababu Mungu anasema pamoja na haya yote ambayo nimefanya. Sababu nikumbuka kwa Ayubu, Ayubu alipitia changamoto kubwa sana, na Biblia inasema sidhani kama kuna mtu ambaye anaweza kuwa amepitia changamoto machungu kama aliyoyapitia Ayubu. Lakini pamoja na hiyo hali, Ayubu imani yake ilizidi kusimama. Kwa hiyo kama kuna kitu ambacho kinamshawishi Mungu ni kuona pamoja na kwamba huyu mtu bado sijampa majibu yake, still bado anazidi kuweka imani yake na anasema nimejibu. Hiyo ni imani iliyoje. Kwa hiyo yule mama akasema kwa kweli nimeimba amejibu maombi kwa imani, na sasa hivi ninaongea, nimeenda kupima, ninakuta kweli nina ujauzito. Kwa kweli huu wimbo unawavusha wengi sana. Mwingine akasema tunatamani mngeufanya kwa worship ili tuweze kunani, lakini mimi naamini hata kwa biti hii inawavusha watu sehemu na kweli inakuwa na impact katika ufalme wa mbingu.
Sasa tunapomalizia mahojiano yetu, kanisa letu la City Harvest ni kanisa ambalo linawalenga vijana wanataaluma, taaluma ni taaluma zote, iwe muziki, uchumi, teknolojia na mambo mbalimbali. Hii ni nyumba yao ya wao kukua na kuongezeka. Kumekuwa na kasumba fulani ya watu kuhusisha kuokoka na mambo ya kupitwa na wakati. Yaani watu wanahisi kuokoka ni ushamba hivi. Lakini tunaanza kuona hivi vitu vina tofauti, yani tunaanza kuona ukweli ni upi. Kumbe unaweza ukawa binti uliookoka na bado ukaenjoy ndani ya kanisa, ukaenjoy muziki mzuri. Hebu zungumza sasa na vijana ambao bado wana sita sita kuyabadilisha maisha yao kuja kwenye huu mlengo ambao tupo sisi.
Kweli wewe kama kijana mwenzangu, kama unavyoniona mimi bado ni mdogo, bado ni kijana, lakini toka nimeanza kumjua Yesu na kumtumikia, hakuna hata siku moja that I've been disappointed au kwamba Mungu ameni let down, hapana. Kuna mambo mengi sana Mungu, yani since nilivyosema kwamba mimi maisha yangu nataka kumfuata Yesu, nataka kumtumikia Yesu, hakuna siku ambayo amewahi kunionyesha kwamba nakuacha au kwamba he has disappointed me. Kwa kweli my life has been, yani I have been living good ever since I gave my life to Jesus. Kwa nakushauri na wewe pia, kwa Yesu kuna raha, kwa Yesu kuna kupendeza, kwa Yesu kuna mambo mengi mazuri zaidi ambayo wewe mwenyewe ukija huku utasema nilikuwa nachelewea wapi sasa.
Amen.
So napenda kukushauri sana, Yesu ni mzuri, mkubali Yesu, mpokee Yesu, akae moyoni mwako. That's all I can say. Maana nikiendelea yatakuwa nitajaza mengi sana. Kwa hiyo
Mwalimu Victor, nirudi kwako. Wewe hii sio mara yako ya kwanza kuhudumu kwenye madhabahu ya City Harvest. Uliwahi kuhudumu kwenye moja kati ya ibada ambazo zilifanyika hapa. Lakini kwa sehemu unaweza ukawa na picha fulani kuhusu kanisa la City Harvest. Hebu zungumza kile unachokifahamu kuhusu kanisa la City Harvest na wana City Harvest.
Bwana, sijui niseme, ngoja niseme kiujana zaidi maana mimi kijana.
Na kweli
Na hivi wale wenzangu wote ambao bado hawajaokoka wasifikirie kwamba kuokoka ni ushamba, lakini kuokoka ni ujanja.
kuokoka ni ujanja.
Atuangalie jinsi tulivyo.
Watu wanang'aa bwana.
Ndani ya Yesu bwana. Unaona? Tukiwa nje ya Yesu tulikuwa tujue kuvaa, lakini tukiwa ndani ya Yesu tumejifunza kuvaa. Yaani ukija kwa Yesu anakupa somo full package. Namna kumanage money, namna kuvaa, namna kula, namna kuongea. Kwa hiyo kwa Yesu ni ujanja. Basi tuongee kuhusu kanisa letu pendwa la City Harvest. Mimi kwa kweli tokea mara yangu ya kwanza nafika hapo ilikuwa ni siku ya uzinduzi wa album ya Shangilia. Nilipenda tu namna ambao mchungaji anavyosupport vijana wake, namna ambao wana City Harvest wanavyojitoa kwa ajili ya huduma, kusapoti vitu kama hivyo. Umeona tumemsifu Bwana, kutana watu wanapokea, ni watu wana njaa ya kumsifu na kumtukuza Bwana. Kwa ni vitu ambavyo vinatujenga sana sisi kama watumishi wa Mungu. Nakuta watu, nakuja kuhudumia watu, afu na watu wana njaa. Yaani wana njaa kupokea kile kitu.
ambacho Bwana alikiweka ndani yako. Kwa hiyo mimi niwasihi wana City Harvest wazidi kumtumainia Mungu na kumtegemea Bwana, hata waacha kamwe. Na Mungu azidi kumbariki baba mchungaji kwa jinsi anavyoendelea kulea sisi vijana. Ni mchungaji ambaye anatupenda vijana sana na mapenzi sana vijana, na nazidi kutufanya ni tujivunie kwa ndani ya Yesu, maana tuna baba ambaye anatujali. Kwa hiyo wana City Harvest, Mungu awabariki sana, nazidi kuwapatia huo moyo wa kumpenda Kristo.
We bado ni kijana, si ndio? Kwa experience yako ya kuwa kwenye huduma muda mrefu, unaziona fursa mbalimbali ndani ya kanisa. Do you think, unadhani City Harvest inaweza kuwa sehemu sahihi kwa kijana?
Yeah, kwa kweli City Harvest ni sehemu ambapo mimi sio mara ya kwanza leo kufika hapa, kwa sababu mimi ni sehemu pia ya Essence of Worship na tumewahi kufanya ibada hapa mbili tatu. Kwa hiyo mimi kila ninapokuja hapa City Harvest imekuwa ni sehemu au ni kanisa ambalo linawa inspire vijana wengi. Kumbe kwa Yesu kuna mambo kama haya pia. Unajua vijana wana mambo mengi ambayo wanayapenda, lakini kupata eneo ambao ni la kiroho ambalo linawafanya vijana wajisikie wako ndani ya familia, wajisikie wana uhuru. Kwa kweli mahali hapa kwa vijana ni sehemu sahihi sana. Na sio tu kwa vijana, kwa watu wote. City Harvest imekuwa ni kanisa ambalo ukikaa na kuliangalia, unajua sehemu nyingi sana watu wanaweka maswali maswali. Lakini mahali hapa yani ukifika kuna ile amani na tawala. Sio tu vijana, hata watu wazima wanakaa wanasema hapa kuna kitu cha Mungu. Kwa hiyo kwa kweli mimi niwahimize kama nilivyosema Victor, vijana wote waendelee kumwabudu Mungu mahali hapa na wawe na amani kabisa, na ambao bado wanazunguka hawajapata sehemu sahihi kabisa kusema mimi nimepata sehemu sahihi, City Harvest ni sehemu sahihi kabisa kwa ajili ya kumwabudu Mungu. Sisi Agape tumehudumu kwenye hii madhabahu, kuna madhabahu nyingi sana tunazunguka tunahudumu. Kuna sehemu unafika kabisa unakosa ile amani. Lakini City Harvest ni sehemu ambayo tumepata amani na tumeona Mungu mzima mahali hapa. Mtumishi wa Mungu Pastor Dondo, Mungu akubariki sana baba yetu kwa kuendelea kusimamisha vijana. Biblia inasema vijana ndio kanisa la kesho. Kwa hiyo kanisa linawategemea sana vijana. Kwa hiyo katika kuwalea vijana kuna kesho kubwa sana. Kwa hiyo mimi naamini City Harvest itazaa watumishi wakubwa sana katika siku zijazo. Na tukushukuru pia mtumishi wa Mungu. Kwa kweli tumewahi kufanya interviews nyingi sana, lakini hii imekuwa ni very amazing na tumebarikiwa sana na maswali, maana yametufanya hata sisi wenyewe tufikirie kitu kingine cha ziada katika huduma ya Agape Gospel Band. Mungu akubariki sana.
Amina, nashukuru sana. Hao ni Agape Gospel Band. Halo mbinguni.
Halo mbinguni.
Halo mbinguni.
Halo mbinguni.
Nataka gari.
Nataka gari.
Maestro, hivi kwa nini gari unakazia sana?
Bro, unajua gari ina heshima yake fulani hivi unajua.
Okay.
Unajua mimi nikija kwa mguu na kuja na gari kuna namna fulani mtu ataangalia huyu iko tofauti na huyu. Kwa hiyo gari ina heshima yake.
Gari na heshima yake. Basi watumishi wa Mungu, Mungu awabariki sana. Mimi nawatakia huduma njema, Bwana awainue zaidi.
Amina. Amen. Amen.
Natamani wakati mwingine tukikutana hapa, maestro aje na range.
Yes. I see. Nawaza imefika hiyo. Haijafika miss call.
Amen, amen, amen. Mungu akubariki sana.
Imepokelewa hiyo.
Amen. Asante.